Hii ni hospitali ya kata ndogo ya Mutuati iliyoko katika eneo bunge la Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru. Tofauti na vituo vingine vingi vya afya, wateja wengi wa hospitali ya Mutuati ni akina mama wa umri mdogo, baadhi yao hata umri wa miaka 10.
Last year we had about 260,000 children who were pregnant attending antenatal facilities.
Huyu ni Rehema, si jina lake halisi. Ni binti wa umri wa miaka 23, ila ni mama wa watoto watatu. Huyo anayembeba hospitalini leo ni mtoto wake wa tatu, aliye na baba tofauti na watoto wake wa kwanza na wa pili. Yote yalianzia baada ya kujiunga na shule ya upili mwaka wa 2015 mara tu baada ya kuzoa alama 404 katika mtihani wa kitaifa wa shule ya msingi.
Back in the year 2017 nikiwa form 3 nikapata boyfriend. Kwa hizo harakati nikapata mimba, then kaenda nikamwelezea patron, nikaenda nyumbani nikajifungua. Then after kujifungua mtoto akafikisha 1 year, dada akaamua kunirudisha shule tena.
Wakati huu akizingatia masomo yake, Rehema alidhamiria kumaliza shule ya upili. Hata hivyo, muhula mmoja baadaye, wakati wa mapumziko ya shule, Rehema alipata mimba tena. Safari hii alitoroka nyumbani na kwenda kuishi kwa mpenzi wake.
Before nijifungue huyo mtoto akiwa like 8 months, baba yake akapata transfer. Na vile alipata transfer hatukuweza kuwasiliana tena, ikakuwa ni hivyo.
Akiwa hana pa kwenda na bila namna ya kujikimu, Rehema alirudi nyumbani kwa wazazi wake ambako alijifungua mtoto wake wa pili.
Nikiwa tu shule nikapata kijana mwingine akaniambia, juu Hilda, sasa kuna watoto wawili, hii ni kama ni mzigo kwa wazazi wako na hauwezi wapea ile mzigo yote, so naweza kukusaidia. So tukaingia in a relationship tena. Vile tulikuwa in a relationship, venye nimeingia tu shule nimekaa one term, nikapata mimba tena.
Babake mzazi, kwa kuwa alifahamu uwezo wa kielimu wa binti yake, alimwezesha kuingia katika shule ya kutwa ili kumruhusu kulea watoto wake alipokuwa akisoma. Lakini kama mwiba wa kujidunga, Rehema alipata mimba mara ya tatu muhula mmoja baadaye. Rehema sasa anaishi na wazazi wake, kwani baba ya watoto wake wa kwanza na wa pili hahudumii inavyopaswa na baba wa mtoto wake wa tatu hana mengi ya kukimu mahitaji ya familia. Rehema alifanya mtihani wake wa KCSE mwaka wa 2021, wiki mbili baada ya kujifungua mtoto wake wa tatu. Alizoa alama ya C- na ndoto yake ya kuwa daktari ikafifia.
Kama niliendelea hivyo tu vile nilienda form 1, ningeendelea hivyo mpaka form 4, ninge achieve something better.
Mwaka wa 2023 umekuwa mwaka mgumu kwa hospitali ya Mutuati. Kila saa 24 akina mama vijana 7 hadi 10 husaka huduma katika kliniki ya wajawazito.
In January, we had 63 mothers, with one being in the age bracket of 10 to 14. In February, we had that two in the age bracket of 10 to 14. In March, we had 29. In April, we had 24. In May, we had 50. In June, we had 66, with 4 in the age bracket of 10 to 14. In July, we had 51.
Baadhi ya vichochezi vya mimba za mapema katika eneo la Mutuati ni kuongezeka kwa matumizi ya dawa za kulevya na umaskini.
We see a lot of defilements. Some of the cases that are coming out of this particular place where we are, they are cases of incest where we again classify them coming from grandfathers, fathers, uncles and brothers in that order.
Utamaduni pia ni sababu inayochangia, hasa unaojulikana kama Geshiaro. Hili ni agano la jadi la udugu ambalo sasa linatumika kimakosa kuwalinda wahalifu katika mimba za utotoni.
For example, a son of family A has impregnated a daughter who is a teenage girl of family B. So that family A sets a Mwechiaro, that covenanted brotherhood, to the family B. That you don't prosecute me, don't take me to court. I will take care of the child. So the matter will not be prosecuted.
Kutumia mbinu za kujikinga dhidi ya mimba ni swala lisilozungumziwa wala kukubaliwa, na hivyo si tu kwamba wasichana wadogo wanapata mimba za mapema, lakini pia wamo katika hatari ya kuugua virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa.
When we begin to see them having children being born with HIV, having children mothers With HIV, we know that how HIV is transmitted, it means that those cases are going to multiply in a few days to come.
Rehema, baada ya kujifunza kwa njia ngumu, anawashauri vijana wasiingie kwenye mtego wa kuzaa mtoto katika umri mdogo.
At least wasipate watoto kama hawana uwezo wa kuwalea.
Wizara ya Afya kupitia kuwashirikisha wazee wa Njuri Ncheke, akina mama, vijana na wavulana katika kaunti ya Meru inakusudia kuteremsha na hatimaye kukomesha mimba za utotoni na kukomesha janga la virusi vya ukimwi. Ben Kerera, K24, makala ya Siha Yangu, Nairobi.